Waliowadhalilisha utaona wataanza kudhalilika wenyewe. Waliokutengenezea maneno mabaya, wakakukalia vikao na watu ambao sengine hasio waaminifu, alafu ndio wakapata mlango wa kukunena vibaya. Ni kama wakapata njia, sema tumempatia hapa, wakakwambia maneno magumu tangu kuzaliwa ulikuwa hujayaona, ukabaki unagugumia ndani yako. Mungu anaambia nikwambie, ondoa hofu, maana heshima yake imekuja juu yako na mkuu wa ulimwengu huu anaondolewa. Bwana anaambia neno hili ni jambo la ajabu nikutendalo leo. Ni neno la ajabu nikutendalo leo. Ulimwengu wa roho unaenda kubadilika kwako. Ulimwengu wa roho unaenda kubadilika sasa hivi. Ni neno la ajabu nikutendalo. Wewe ulioumizwa muda mrefu, ukashushwa na imani yako, hata ukiongea unaambiwa nyamaza wewe. Naona heshima ya Mungu inashuka, alafu nasikia Mungu ananiambia ni neno la ajabu nikutendalo. Jesus. Napoongea haya ni maneno yake, na naona uweza wake unashuka juu ya watoto wake. Ni neno la ajabu nikutendalo leo. Jesus. Wewe uliokaa kikao, ndoa yako imekataa, ndoa yako haieleweki, alafu kakaa vikao, naona kikao kigumu kilichokaa, naona kikao kigumu ambacho kilikuwa kinaruhusiwa, mauti ilikuwa iko karibu na wewe. Na wewe wakati wote roho yako ilikuwa inawaka moto, hata hujui ufanye nini, hata ukinywa maji hautulii. Bwana ananiambia napigana hiyo vita. Jesus. Bwana ananiambia napigana hiyo vita sasa, heshima yake inakuja kwako. Ni neno la ajabu nikutendalo leo. Naona vita ya mwanamke aliyokaa kwenye turubai huko, mauti ilikuwa imenenwa juu yako. Wewe uliyeinua mkono, yes. Naona nguvu ya Mungu inakuja juu yako kukutetea kule nyuma kwenye turubali. Yes. Kikao kilichokaliwa walikuwa wanakungojea ufike, mauti ipate nafasi, usingerudi salama. Asante, amekutana na mtumishi akakwambia jaribu kunyamaza, jaribu kunyamaza, jaribu kunyamaza. Wewe waliokusudiwa mauti, wewe unayefunika macho yako na kitambaa chekundu, kwa jina la Yesu Mungu anashusha heshima, anakumbuka miujiza aliyokufanyia, anakumbuka matendo makuu aliyokutendea, anakukumbuka, anakukumbuka. Jesus. Bwana wa kanisa yuko mahali hapa. Jesus. Wewe uliokataliwa muda mrefu, umekataliwa na vitu, umekataliwa na jamaa zako. Wengine wamefika mahali mpaka mioyo yao sema litakalokuwa na liwe Bwana, kama ni wokovu ni wa kwangu, achaneni na mimi. Mungu anaambia ondoa hofu. Alikuwa anakuangalia. Neno la ajabu ni kutendalo. Neno la ajabu ni kitendalo. Jesus. Mawazo waliofikiri ilikuwa tofauti. Mungu alifikiri ng'ambo ya pili. Mungu alifikiri akuone ng'ambo ya pili. Alikuwa anakuangalia ng'ambo ya pili. Mungu alikuwa anakuangalia ng'ambo ya pili. Wengi wametubu na hawakujua sababu yake ni nini. Mungu anaambia niliwaacha wana wa Israeli jangwani, lengo nijue mioyo yao itashika sheria yangu au la. Utashika kile ulichoahidiwa au la. Utashika kile ambacho Mungu alikuahidi au la. Na wengi wameshika na mateso ya mauti, umepambana nayo muda mrefu. Wewe uliyepambana na mateso ya mauti, mauti Unaosimamiwa na mkuu wa ulimwengu huu. Mkuu wa ulimwengu huu ni Mungu Shetani. Anajiita yeye ni Mungu wa dunia hii. Ndio anaitwa mkuu wa ulimwengu huu. Anatupwa nje. Wewe uliopambana na mauti kwenye ndoto zako muda mrefu. Kwenye ndoto zako muda mrefu unapambanaga na mauti kwenye muda, na wengine wanaota alafu wanaona mtu mwingine amekufa. Unaota unaona mtu mwingine amekufa. Alafu hiyo hali moyo wako unakataga hiyo kitu. Jesus. Jesus. Adui anaondolewa kwako leo. Adui anaondolewa kwako sasa hivi. Ungejua ungefunga macho yako, uwe connection na Mungu. Umwambie Bwana nisaidie. Maana hii ni saa ya heshima ya Mungu. Wengine walifilisika, lakini ukang'ang'ana kumshikilia Mungu. Mpaka na watu wengine wanakuambia unaenda kanisani kwa sababu umefilisika, umekosa akili ya kufanya, unakimbia kwenda huko, ukadhalilishwa. Heshima ya Mungu imekuja juu yako. Hukumkana Mungu, hukumkana Masia, heshima ya Mungu inakuja juu yako. Walionyang'anywa haki zao kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo ninakuamuru mkuu wa ulimwengu, wewe shetani uliowanyang'anya watu wao haki zao kwenye ulimwengu wa roho, ukawanyang'anya vyeo vyao kwenye ulimwengu wa roho, ukawanyang'anya baraka zao kwenye ulimwengu wa roho, ukawanyang'anya mamlaka yao kwenye ulimwengu wa roho. Now, time has come. Time has come. Ondoka juu yao. Kuna watu wamenyang'anywa haki zao kwenye ulimwengu wa roho. Unaona ndoto zako umeachiliwa mateso. Wewe ulikuwa ni mtu wa kumiliki baraka na heshima, ukanyang'anywa, ukapitishwa mahali pabaya. Kila wakati unapambana na ndoto mbaya, hata ukiomba maombi yale hayafiki mwisho. Kila wakati unataabika mauti. Wewe ulinyang'anywa kibali chako, ukaachiwa mauti ya kuteseka, mauti ya kudaiwa, mauti ya kudaiwa, mauti ya kublidi. Unablidi, unablidi, mauti ya kublidi kwenye uzao wako, mauti ya kublidi kwenye tumbo lako, mauti ya kublidi kwenye siku zako. Yes, ondoka, ondoka, ondoka. Get out. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haki yako leo inarudishwa. Haki yako leo inarudishwa. Wengine walinyang'anywa kwa sababu ya makosa ya baba zao. Waliponyang'anywa hiyo haki, wakapewa roho ya wivu. Wanachuki ndani kwa ndani. Na kila wakati wanaambia Mungu, kwa nini naghadhibikaga? Kwa nini nachukiaga? Niondolee hii hali, niondolee hii hali, niondolee hii hali. Mkuu wa ulimwengu anatupwa nje katika jina la Yesu, anatupwa nje katika jina la Yesu. Wewe umekuja unatamani watoto wako wasome shule, lakini fedha zimekataa, hela imekataa, na adui amezuia hiyo hela. Na muamuru aondoke. Naona kwenye mkono wako wa kulia kila wakati unapambana na kitu kigumu. Katika jina la Yesu, adui ulioshikilia uchumi wa mtu huyu, get out. Mwambie shetani achilia. Mwambie achilia heshima yangu, achilia njia zangu, achilia uchumi wangu, achilia huduma yangu, achilia mwili wangu, achilia afya yangu, achilia uzao wangu kwa jina la Yesu. Sema tena. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Mungu ameridhia heshima yake iende na kanisa lake. Kwa hiyo utawala wote wa maajenti, wa wachawi, wa waganga waliokuwa na nguvu dhidi yako kwenye ulimwengu wa roho, hukumu yao wanaondolewa sasa. Waliokuzuilia njia yako muda mrefu wanaondolewa sasa. Waliokupa ghadhabu siku nyingi na hasira, roho ya hasira na ghadhabu inaondoka sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ninaona watu walioshushwa mioyo, walioharibiwa maisha yao kiroho. Ninaona Mungu anawalifti tena. Mungu anawainua tena mioyo yao. Wale waliokosa hata kuamini tena kwa sababu ya mapito waliopita, naona Mungu anainua kwenye mioyo yao. Pokea uweza wa Roho Mtakatifu. Pokea uweza wa Roho Mtakatifu. Yes. Yes. Pokea uweza wa Roho Mtakatifu. Naona uweza wa Roho Mtakatifu kuinua mioyo ya watu, alafu anaponya majeraha ya ndani, mapito ya ndani, kumbukumbu za ndani, mapito ya ndani, kumbukumbu za ndani. Naona wanaponywa, alafu Roho Mtakatifu anachukua nafasi. Pokea uweza wa Roho Mtakatifu. Pokea uweza wa Roho Mtakatifu. Yes. Pokea uweza wa Roho Mtakatifu. Unakuja na nguvu zake. Unakuja na nguvu zake. Unakuja na nguvu zake. Unakuja na uponyaji wake. Unakuja na ulinzi wake. Unakuja na kibali chake. Jesus. Kuna mtu anajiuliza, anasema Mungu usinipite na mimi. Alafu Mungu ananiambia kuna jambo gani gumu nisiloliweza? Anajiuliza swali, hivi Mungu utanigusa? Yes. Kuna mtu yuko pale anajiuliza, sema Mungu, hata huyu mtumishi si ungemsogeza huku, umsogeze huku, hata aniguse. Mungu ananiambia kuna jambo gani gumu nisiloliweza? Na Mungu anakujibu anakuambia kuna jambo gani gumu asilolikuweza? Anaposema namna hiyo, naona nguvu iko juu yako. Naona uweza uko juu yako. Jesus. Pressure. Fibroid. Pressure. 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 Wewe pressure. Wewe pressure. Pressure. Hiyo nguvu ya pressure inaondoka. Nguvu ya pressure inaondoka. Wamekupiga na pressure ili mwishoni watengeneze mauti. Wamekupiga na pressure. BP. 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 Pressure. BP. Pressure. Get out. BP na pressure ondoka. Baba, naachilia utulivu kwenye fahamu za watu wako katika jina la Yesu Kristo. Fahamu zako zilifanywa usiwe mtu wa kutulia. Fahamu wako utulie katika jina la Yesu. Maana naona jambo ambalo Mungu ananipa kulielewa. Naona kama hati ya mashtaka inafutwa, lakini kwa kubadilishwa. Alafu nauliza, naambiwa mkuu wa ulimwengu huu anatoa vitu vyake, anachukua vitu vyake, anachukua vitu vyake. Alafu naona uungu wa Mungu unakuja juu yako. Hati ya mashtaka ulioshtakiwa muda mrefu inaondoka. Ufahamu wako utakuwa mtu wa kutulia sana na kuelewa sana. Waliharibu ufahamu wako usiwe mtu wa kutulia. Na saa ingine hata ukiulizwa unajibu kabla ya wakati. Unajibu hata hujui unajibu ni baadaye unaanza tena kusema nimefanya nini. Ufahamu wako uliharibiwa. Na walisimamia hapo kwa sababu walijua wakikuvuruga ufahamu hutakuwa mtu wa baraka. Ufahamu wako unafunguka, hati ya mashtaka inaondoka. Walikushtaki kwa hivyo kwamba atakuwa mtu wa mahangaiko. Wapi? Kwenye ufahamu wako. Unafunguka ufahamu wako. Naachilia ulinzi. Naachilia ulinzi.